Na ni wakati mzuri sasa tunarejea kwa ajili ya uchambuzi wa magazeti kwa juma hili mara baada ya kupata taarifa habari pamoja na mapitio mafupi sana ama udondozi wa magazeti ya siku hii ya leo. Huu sasa ni wasaa wa kuweza kuangazia yale ambayo yaliandikwa katika juma hili zima kwenye magazeti yetu. Studio hii leo nimemwalika Reparatus Chonya, yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu Huria. Karibu sana Chonya.
Asante sana Nurdin.
Kwema.
Kwema kabisa.
Lakini pia tunaye Ezekiel Kamwaga, yeye ni mwandishi wa habari mwandamizi hapa nchini. Karibu.
Asante sana, asante sana Nurdin.
Kwema.
Kwema kabisa.
Kwanza hongera.
Asante bwana, shukuru. Nashukuru bwana, angalau tumemaliza upepo mbaya umepita, sasa tunaenda vizuri.
Kwa wale ambao hamjui hongera ya nini, Ezekiel Kamwaga nampa hongera kwa sababu ya Simba wamechukua taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, na yeye ni mmoja wa watu ambao washawahi kupita pale katika nafasi ya juu kabisa utendaji akiwa katibu mkuu. Kwa hiyo huwezi kuacha kumpa hongera yake kwa yale ambayo waliyafanya. Juma hili limekuwa ni juma lenye mambo mengi mengi. Tulishuhudia kule bungeni mambo yakiwa moto, lakini pia Sugu
Yes.
aliachiwa kwa msamaha, kazukazuka gumzo, kila mtu anauliza la kwake imekuwaje na nini, lakini ufafanuzi ukatolewa. Lakini kando na hayo pia juma lenyewe lilianza kwa rais kumalizia wiki akiwa mkoani Morogoro kwenye ile ziara yake ambayo ilifikisha mpaka siku kama ya Jumanne hivi akifanya uzinduzi wa aina mbalimbali. Jumatatu Habari Leo aliandika habari ikisema kwamba stendi zote mpya nchini ziwe na maeneo ya mamalishe. Hii ilikuwa ni agizo la Rais Dr. Magufuli wakati akizindua ile stendi ya kisasa pale Msamvu, Morogoro. Na ni moja ya vitu ambavyo rais amekuwa akijinasibisha kwamba yeye hawezi kuwaacha wamachinga na mamalishe. Habari Leo aliandika hivyo. Kichwa cha habari kilikuwa ni cha hivyo kwamba stendi zote mpya nchini ziwe na maeneo ya mamalishe. Tuanze na Ezekiel.
Naam. Kwanza la kwanza ni kitu ambacho hakiepukiki. Ukienda kwenye stendi ya mabasi na hakuna huduma ya chakula, haina maana sana kwa sababu magari yanaingia kwa muda tofauti. Kuna watu wanasubiri abiria wanaokuja, kuna abiria wanaoingia, kuna watu wengine tu ambao wametembelea stendi kama hizi. Na kusema ukweli, katika sehemu ambazo za kusikitisha kwa maana ya vituo ni kama Ubungo, kuna wakati unaweza ukaenda pale unatamani kwa sababu ni uko mkoa wa Dar es Salaam, makao makuu ya nchi, na kile ndio kituo kikuu, tunaita kituo kikuu cha mabasi Tanzania. Ungetegemea huduma nzuri nzuri ziwepo, lakini wakati mwingine katika vituo ambavyo huduma zake sio nzuri sana, kimojawapo ni kituo cha Dar es Salaam. Kwa hiyo uzuri wa kuwa na huduma ya mamalishe, namaanisha nadhani haikuwa imaanishi kuwa na mamalishe, nadhani maana yake ni kuwa na huduma za chakula pale. Na sasa kwa sababu tumezoea hizi biashara wanafanya wakina mama, maana yake ni kwamba itatoa fursa, maana yake kituo kinaleta ajira pale. Ukiona mamalishe kwenye kituo, maana yake watu wakina mama watanunua mchele dukani, dukani maduka yetu hayo, mtaani huku yatapata watu wa kununua bidhaa na kila kitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinataka kufungamanisha vitu vilete maendeleo kwa watu. Unapokuwa na stendi isiishie kuwa stendi tu, lazima kuwe kuna huduma za chakula, huduma za wafanyabiashara wadogo wadogo na kila kitu. Lakini nadhani lazima tuangalie swala la uholela. Make wakati mwingine ukisikia kitu sema mamalishe tunamaanisha pengine labda huduma ambazo sasa hazina utaratibu mzuri. Kwa nadhani swala zima la utaratibu litazingatiwa ili kwamba kituo kiwe cha kimataifa na huduma zote za kimataifa, lakini zitolewe na watu ambao kwa kweli ni Watanzania wenzetu na watoe huduma kwa watu ambao tutazifurahia na tutasema tumepiga hatua kwenye hilo eneo.
Chonye, uandishi wa habari yenyewe ulikuwa ni kauli ya rais peke yake. Ilikidhi haja kuandika hivyo tunakuishia kusema hapo, bila kuangalia hizi stendi zetu pia zina mazingira ya namna hiyo, miundombinu ya hivyo. Shida letu katika uandishi wa namna hii ni nini?
Ya, labda niseme tu kwamba kwa hatua kwanza kabisa kwamba hiyo ilikuwa ni kama agizo. Mwandishi wa habari Anafika eneo la tukio ambapo Mheshimiwa Rais anatoa hotuba katika uzinduzi wa kituo kile ambacho ni moja kati ya vituo vizuri na cha kisasa kabisa nchini Tanzania pale Msamvu. Waandishi wa habari wapo, wana cover story. Kwa hiyo ina maana kitu cha kwanza kabisa, the first hand information ni ile habari ambayo tunaipata, ambayo ndio kama tumeshaiona hiyo kwamba ametoa agizo kwamba vituo vyote viwe na stendi ya malishe na kadhalika na kadhalika. Sasa siwezi nikasema moja kwa moja kwamba kiuandishi inakidhi haja, kwa sababu kwanza inabidi kuwe kuna habari mwendelezo fulani, kwamba kwa maana ya kwamba tujaribu kuangalia stendi zetu hapa nchini. Kwa kweli stendi zetu za mabasi hapa nchini kwa kweli si nzuri, naweza nikasema. Tukianzia kama anavyosema Kamwaga, tukianza stendi yetu ya Ubungo, nenda jiji kuu kama Mwanza pale, Arusha, bado hatuna stendi nzuri kama hii ya Msamvu hapa Morogoro. Kwa hiyo nafikiri ukijaribu kuangalia sasa facilities ambazo tunazo katika hizi vituo vyetu vya mabasi, bado kuna matatizo makubwa sana. Yaani biashara za wamachinga pamoja na mamalishe na kadhalika zinafanyika kiholela. Ina maana kwamba hata mapato pengine ambayo tungetarajia kuyapata katika hali nzuri, mapato ambayo yangekidhi haja hata kufanya kituo kile kiweze kuboreka zaidi, bado tuna matatizo makubwa. Msamvu ni moja kati ya vituo ambavyo ni vizuri na ni mfano mzuri. Sidhani kama Tanzania kuna kituo kizuri kama Msamvu kwa haraka haraka, japo sijatembea Tanzania yote, lakini najiaminisha kwa binafsi kwamba ni moja kati ya vituo bora sana. Sasa katika hizi huduma Mheshimiwa Rais ametoa, na bahati nzuri Mheshimiwa wetu Rais anatetea sana maslahi ya wamachinga, anatetea maslahi ya wafanyabiashara ndogo ndogo. Kwa hilo kwa kweli tunampongeza, na nafikiri ana nia na dhamira ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba wafanyabiashara ndogo ndogo wanaweza kupata kipato na hatimaye kujitengenezea ajira na mambo yaweze kwenda. Sasa katika vituo kama hivi na uandishi wa habari wa namna hiyo, kwamba sawa ametoa agizo hilo, lakini sasa waandishi wa habari inabidi tuende mbele zaidi kuona je, kuna mazingira wezeshi ambayo yanaweza kusababisha wafanyabiashara ndogo ndogo wakafanya biashara kwa yani katika mfumo mzuri ambapo wataweza kulipa kodi, mfumo mzuri kwa maana kwamba facilities, majengo na kadhalika, yani vitu vyote ambavyo vinaweza kuwasababisha wao wafanye biashara kwa hali ambayo kweli inakidhi haja kwamba kwa mlaji tuweze kuridhika na huduma na pia na wao wenyewe waweze kufanya kazi katika mazingira mazuri, na hata wanapotoa kodi basi waweze kuona ile value for money. Kwa hiyo nafikiri kwa waandishi wa habari sasa hapa wana kazi kubwa sasa kuweza kuona, kutembelea baadhi ya vituo vyote, kuona mameneja wa vituo vyote, kuweza kuwahoji kwamba bwana, agizo limeshatoka, mnajipanga vipi? Je, mna fedha za kutosha za kuendesha hiyo? Na hiyo fedha pengine sijui ilijadiliwa bungeni, sina uhakika, maana hili ni agizo sasa, sina uhakika kama lipo katika mpango mkakati au bunge lijadili, sina uhakika hilo. Kwa hiyo nafikiri waandishi wa habari wana kazi kubwa sana kwenda mbele zaidi na kuona kwamba agizo hili limetolewa, utekelezaji wake utafanikiwa kwa kiasi gani na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri kuna habari mwendelezo ambayo unazidi kuja, kwa labda baada ya miezi 5 6 inayokuja kuona agizo hili limefanikiwa kwa kiasi gani ama limeanza kwa utekelezaji wake umeanza kwa kiasi gani. Kwa nafikiri kuna baada ya miezi 3 4 5 ijayo, waandishi wa habari pamoja na jopo zima la wahariri na kadhalika wana haja kufuatilia hii kuona utekelezaji wake unakwenda namna gani.
Hiyo ilikuwa ni Jumatatu kwa matukio ambayo yalikuwa yametokea Jumapili. Lakini Jumanne gazeti Mwananchi walikuja na habari yenye kichwa cha habari, mawaziri wa bunge wananchi kulilia msaada kwa JPM kwa zua mjadala. Wasomi watoa mitazamo tofauti, wengi waunga mkono wananchi lakini wawapinga mawaziri. Rais amaliza ziara Morogoro kwa kueleza imani aliyonayo kwa SUA katika kuijenga Tanzania ya viwanda. Rais alipokuwepo alikuwa akiwainua wabunge na mawaziri wazungumze, lakini pia katika baadhi ya maeneo alikwenda na akasikiliza wananchi wanachokisema. Alienda SUA akazungumza pia na wanafunzi, lakini pia wakati po Mkwawa pia alisikiliza baadhi ya kero za wanafunzi. Kwa habari hiyo, Kamwaga, unapata picha gani?
Nurdin, hii ni habari ambayo ni muhimu sana na ni bahati mbaya tu kwamba ni gazeti moja ndio wameichukua. Lakini kumekuwa kuna hii tabia ya viongozi kugawa fedha kama anavyosema. Umefika sehemu umekuta Nurdin ana shida kidogo, unampa hela. Sio kitu kibaya kwa sababu tunaishi katika nchi maskini. Lakini ukiwa unakwenda mbele, tunakwenda mbele. Angalia nchi ambazo zimeendelea duniani. Alafu angalia kama viongozi wakubwa wana utaratibu wa kutoa fedha kwa watu wenye shida, kwa sababu tunataka kuamini kwamba kazi kubwa ya kiongozi sio kumpa mtu fedha. Kazi ya kiongozi ni kuweka mazingira ambayo yatasababisha yule mtu apate fedha. Na ndio maana Wachina wana msemo maarufu sana, wanasema kwamba badala ya kumpa mtu samaki kila siku, ni bora uende naye mtoni ukamfundishe kuvua. Akishajua kuvua atatafuta samaki yeye mwenyewe. Kwa hiyo kazi ya kiongozi ni kuvua. Lakini sasa kiongozi ni pia ni ana cheo kingine ambacho sio rasmi sana, wanasema mfariji mkuu. Kiongozi ni kama baba. Sasa baba umefika sehemu unasikia mtoto anasema ana tatizo, Kiafrika na kwa maana ile wadhifa wa ubaba na mfariji, ni rahisi kwa mtu kuingia katika labda nisaidie kwa kidogo kilicho nacho, lakini ni utaratibu ambao lazima tukubaliane kwamba kama nchi inajenga picha kwamba kiongozi ana fedha. Na ndio maana hata wakati wa uchaguzi unakuta kuna watu wanachagua watu wengine kwa sababu wana fedha kuliko washindani wao. Au ukimtazama mtu unaona kwamba huyu atatusaidia kifedha na atuangalie anakuja na mawazo gani. Kwa hiyo tunachagua kwa sababu ya kipato. Na hii imekuwa utaratibu ambao ni lazima kama nchi tuangalie vizuri sana, kwa sababu shida nyingi ya Watanzania sio fedha. Na ndio maana ukiona kwenye hivi vigezo vya watu ku nchi maskini wanasemaga Mtanzania anaweza akaishi chini ya $1. Mimi nafahamu Dar es Salaam hapa Nurdin, unaweza ukaamka una hata shilingi 10, lakini utakunywa chai. Kwa mfano umekuja ofisini hapa Nurdin, kama anapiga chai pale, ukienda kantini pale Nurdin atakununulia kombe kimoja. Jioni unaweza ukaenda kwa ndugu jamaa rafiki ukala vizuri. Kwa hiyo kuna watu ambao hawana kazi Dar es Salaam, mimi nawajua, lakini ukienda kwenye vile vilabu usiku akirushiwa mbili tatu. Kwa hiyo unakuta mfumo wetu sisi wa kijamii unaruhusu mtu kuishi na kiasi kidogo cha fedha. Lakini tunachohitaji zaidi ni kuweka mazingira ambayo kila mtu atakuwa na hii ndio kitu ambacho nadhani vyombo vya habari vingesemea hili kwamba jamani, mbona hatujawahi kuona Obama, hatujawahi kuona sijui labda Angela Merkel, hatujawahi kuona kina Shinzo Abe wanaenda kwenye mkutano wanagawa hela, sio? Au unasikiliza shida wanatoa hela. Kwa hiyo ni lazima tutengeneze mifumo ambayo itasababisha wananchi wapate hela. Mifumo yenyewe ndo kama hii, kujenga reli, sio? Mambo ya mchuchuma, mambo ya labda kufanya umeme ile REA ile ifike vijijini, watu wapate shughuli za kiuchumi. Nadhani haya ndio mambo ambayo magazeti na redio na televisheni tungekuwa tunapigia kelele, na huu ni mjadala muhimu sana kwa sababu pasipo kutofautisha kati ya wajibu wa kiongozi kutoa hela na wajibu wa kiongozi kutoa dira ya watu kupata hela, tunaweza tukapata shida kidogo, na baadaye kaonekana viongozi wazuri ni wale ambao wanaweza wakatoa hela. Lakini la SUA na kila kitu nadhani mambo muhimu sana. Aliongelea kuhusu wale panya ambao wanaweza wakajua mabomu yalipo na kila kitu, na kuna kauli zingine alizitoa pale kwenye kile chuo ambacho zingine unajua kabisa labda ni utani, ukitokea kitu nyingine anaongea, unaona pale dhamira yake ni kitu gani. Lakini kwa kweli kwenye hili swala la kutoa vitu kwa watu wakati wa kampeni ni swala ambalo linatengeneza kitu kinaitwa patronage system, kwamba sasa mimi najua nikimchagua Nurdin kila kikanyaga hapa jimboni alhamdulillah. Kwa hiyo uangalii tena ile picha kubwa ile neno lako ile ikoje. Kwa hiyo mimi nadhani ni vitu kizuri sana mwananchi walileta hii ajenda, ingawa ni ya siku moja, lakini ni kitu ambacho ni lazima kiende watu wakijue mpaka wafahamu kwamba kwa kweli kiongozi hitaji kutoa fedha kwa watu, yes, cash pale mbele za watu.
Bana, tusimemsikia Kamwaga. Moja ya maneno ambayo alianza nayo alisema hii ilikuwa ni habari muhimu, lakini yeye ameona imeandikwa na gazeti moja alafu imeachwa. Kwa nini tunakosa mwendelezo katika uandishi wetu?
Ya, nafikiri labda inategemeana na wahariri ambao wapo katika magazeti na pia sera ya magazeti yenyewe. Lakini mimi nafikiri kama unavyosema Kamwaga, kwa habari kama ile, na yule ni mkuu wa nchi na tunaangalia kitu kinaitwa prominence katika uandishi wa habari, nafikiri ilikuwa ni habari muhimu sana kwa sababu rais yuko pale anaongea vitu kama hivyo. Nafikiri ilikuwa ni habari muhimu sana ambayo magazeti ilibidi kwa kweli wayaandike. Sasa hapa pengine mimi nizungumzie kama nilivyosema Kamwaga kwenye hili swala la rais labda kutoa fedha na kadhalika, na yamekuwa maoni tofauti, yametoa na wadau tofauti. Rais anaweza kawa hakuwa na nia mbaya wala hakuwa na dhamira mbaya kutoa msaada labda pale ambapo unahitajika.
Na maoni mbalimbali yametolewa, wadau wengine wanajaribu kupinga, wengine wanakuja na hivi, lakini na nimejaribu kusoma baadhi ya wahadhiri mbalimbali, wengine wamejaribu kupongeza, wahadhiri wa chuo kikuu, vyuo vikuu mbalimbali nimejaribu kusoma, wanasema kwamba rais wetu ni mtu ambaye anatoa utatuzi wa tatizo papo kwa papo, unajua, na ndio maana unakuta sasa hata baadhi ya viongozi wanajua au na baadhi ya wananchi wanajua nikiweza kutoa nani yangu kwa yani hoja yangu ama pengine kero yangu kwa Mheshimiwa Rais, basi ana uwezo wa kuitatua mara moja, badala kwamba tatizo lile lile lingeenda kwa wakurugenzi, wakuu wa wilaya, pengine ingechukua mlolongo mrefu. Kwa hiyo watu sasa wanajengewa dhana hiyo ambayo kwa namna moja ama nyingine sijui kama ni nzuri sana, lakini nafikiri pia tuijadili na sisi tuione kwa context yetu sisi tunaiangalia vipi. Kwa mfano sisi kama anavyosema Kamwaga, hatujamchagua rais wa nchi kwenda kugawa misaada na sio kazi ya rais wa nchi kwenda kugawa misaada na hata hivyo haitawezekana rais aweze kutoa misaada kwa nchi nzima. Kuna kitu kinaitwa equity sharing of resources, yani kwamba nchi hii ya Tanzania ni kubwa na kwamba rasilimali ambazo tunazo ni lazima zigawiwe kwa usawa. Sasa ni bahati mbaya sana unaweza kukuta pengine mbunge nao alikuwa ni mmoja kati ya sehemu ya watu ambao wanaomba msaada kwa Mheshimiwa Rais. Sasa kwangu mimi binafsi ni aibu kwa mbunge kuomba msaada kwa sababu kwanza kwa sheria za nchi pamoja na sera na kadhalika, tunaangalia ukubwa wa nchi na kadhalika. Wabunge ndio wanaoishauri serikali kwamba hiki kiende hapa, hiki kiende hapa kwa nchi nzima bila kujali unatokea wapi au rasilimali gani inatokea katika sehemu yako. Ukiwa kama mbunge wewe ni lazima useme, hata kama unatokea katika sehemu ambayo inatoka gesi, lakini lazima useme kwamba gesi lazima inufaishe watu wa pengine watu wa Iringa, watu, unajua kwa sababu tunaangalia rasilimali hizi zigawanywe katika mtindo sawa ili Watanzania wote waweze kufaidika. Sasa unaponiambia rais anatoka hapa leo anaenda kugawa labda hela Iringa, akagawa hapa, je, ataweza kugawa hela kwa Watanzania wote? Kwa kama alivyosema Kamwaga kwamba tuangalie kwa mfano kama mwananchi anaomba msaada kwa Mheshimiwa Rais kwa mfano, tuangalie tunawezesha vipi hawa wananchi waweze kujikidhi. Tuwape miradi mbalimbali, labda ufugaji wa samaki, kilimo na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri kwa namna hii hata wabunge wanaoongoza wanajua kwamba wananchi wangu wamewezeshwa. Kwa hiyo rais anaenda kusimamia tu yale ambayo alianzisha, lakini si kwamba kwenda kutoa msaada na kadhalika. Au pengine tuchukulie waziri. Waziri ndio yuko kwenye cabinet. Sasa na waziri tena kwenda kuomba msaada, naomba barabara fulani ijengwe, ina maana wewe ndio unaomshauri rais. Una mawaziri wenzako ambao labda pengine wapo katika cabinet hiyo. Una uwezo kwenda kuongea na waziri mwenzako tu na mkaangalia, na nyinyi ndio mnaoishauri serikali. Kwa sasa kwenda kusimama hadharani na kwenda kuomba msaada, tunakuwa na wasiwasi kwamba kweli unajua wajibu wako kama waziri. Kwa nafikiri kama alivyosema Kamwaga, tuangalie mifumo hii, kama niisha kusema zamani hapa institutional framework, tuangalie mifumo inafanyaje kazi katika nchi zetu. Kwa hiyo rais kazi yake itakuwa sana sana ni kusimamia tu, anapofika sehemu ni kuangalia miradi aliyoianzisha na kuwa hold responsible wale viongozi ambao wako pale, labda pengine mkuu wa wilaya, wabunge na kadhalika, kuona mambo yale yamekwenda vipi katika kila ziara anayotembelea katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo nafikiri ile dhana ya rais kutoa msaada, nafikiri kidogo hii ikiendelezwa sana namna hiyo itajenga fikra kwamba kila sehemu anakwenda rais ni lazima atoe hela. Kwa hiyo pale ambapo atashindwa kufanya hivyo, kwa sehemu nyingine inaweza kuleta migogoro ambayo pengine haina maana sana.
Naam, bado tungali sote asubuhi ya leo katika Morning Trumpet tukipita kuangazia namna ambavyo habari mbalimbali zimeandikwa katika juma hili kwenye magazeti ambayo pata bahati kuangalia yale yaliyoandikwa katika msisimko wa kipekee. Jumatano kuliandikwa taarifa nyingi nyingi zikitokea bungeni. Baada ya Jumanne kuonekana kwamba bunge kidogo lilipata msisimko wa kipekee ambapo kulikuwa kuna hoja kadhaa ziliibuka. Mwananchi wakaandika mwanzo mwisho spika alivyombana Mwijage. Alianza na sukari baada ya kutoridhishwa na majibu ya maswali ya wabunge. Wabunge nao wakamng'ang'ania kuhusu mafuta ya uto. Mengi yameandikwa baada ya siku ile spika Job Yustino Ndugai kuonekana anaona kuna baadhi ya mambo hayaendi sawa, alafu wanaumia ni wananchi. Moja maneno ambayo nakumbuka aliyasema, alisema serikali inatufikisha mahali pagumu.
Yes.
Tena kwa mambo madogo. Alitumia hiyo.
Ndio.
Kwanza niseme katika wiki ambazo bunge la Tanzania kidogo limerejesha matumaini kwa Watanzania ni wiki hii. Kwa karibu wiki nzima ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, hata kama bunge alioneshwe live kama ilivyokuwa huko nyuma, lakini ukiona vipande vya wabunge wanaongea kwenye YouTube, kwenye WhatsApp, kuna kila kitu, unaona kwamba kuna mijadala ilikuwa inafanyika ambayo kweli inahusu watu. Na nadhani nimeona mimi message mbili tatu ambao vinaelezea kwamba anaonekana kama Spika Ndugai kwa kweli wiki hii ameanza kujivua pengine baadhi ya tuhuma au lawama zilizokuwa anapewa kwamba pengine labda alikuwa na pendelea chama tawala na ameanza kusema kwamba ni spika wa watu. Na nadhani wiki hii kwa kweli kama ukiniambia niseme mtu ambaye wiki hii amejenga heshima sana kwa Watanzania kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ni Mheshimiwa Ndugai. Na
Kama tungesema tunatafuta man of the match kwenye kabumbu kwa wiki hii.
yes, wiki hii, yes. Kwa sababu swala kwa mfano la mafuta. Ndugai wakati anasema natufikisha pabaya, Ndugai ni mwanasayansi, amesoma kemia. Akawa anajiuliza inakuwaje suala la kujua kama ni mafuta ghafi au safi lichukue muda mpaka bei zipande, wakati kipimo unafanya dakika 10 anasema unamaliza.
Au safi.
Na amesema anazungumza hii sio tu kwamba mtu wa pembeni, naongea kama mwanasayansi ambaye najua maana ya vipimo. Kwa hiyo unakuta bei za vitu zinapanda kwa mambo ambayo yangeweza kumalizika kwa muda mfupi kabisa. Na kitu kikubwa ambayo tunasema ndo uzuri au ubaya wa bunge letu ni kwamba unakuwa katika bunge na mtu kama kwa mfano labda Salim Turki ambaye ni mfanyabiashara, sio, na anajua vizuri biashara ya sukari, na anaingia kwenye bunge anahoji inakuwaje bei ya sukari ya Zanzibar inakuwa ni nusu ya bei ya sukari ya Tanzania bara. Umbali kutoka Tanzania bara na Zanzibar, kwa mfano, kwa maana make bara kwingine mbali, bara Dar es Salaam na Zanzibar ni masaa mawili, ukipanda ndege dakika 15 tu, lakini tofauti ya bei ya sukari inakuwa mara mbili. Kwa hiyo na majibu kusema kweli ya kuridhisha, kwa sababu baada ya kusema sio kuna kitu hiki, sio kuna kitu, kuna masuala ya kulinda biashara na kila kitu, ye soko watu hawakumuelewa, na kweli majibu ya serikali yakuwa yanatosheleza sana.
Soko.
Na mimi niseme katika mawaziri ambao huwa wanapata tabu sana bungeni ni Mheshimiwa Mwijage, na ni kwa sababu vitu anavyovizungumza kusema kweli mara nyingi sana sio vitu ambavyo vinaonekana huku chini. Na ndio maana anakaa Mwijage anaweza akakaa saa nzima akafafanua akaeleza, lakini wabunge wakisimama, kwa mfano kama wiki hii umeona Mheshimiwa Zitto Kabwe alizungumza kabisa, Mheshimiwa Mwijage, unakuwaje waziri wa viwanda labda unakaa miezi 6 hujatoka hata Tanzania, yani wawekezaji unawatafuta wapi? Na kwa hiyo kuna vitu vinakuwa vinapotea na kila kitu. Kwa kikubwa ambacho tumekiona wiki hii na kweli vyombo vya habari vimetenda haki sana ni kuonesha matatizo makubwa mawili ya nchi hii, swala zima la kupanda kwa bei ya sukari na swala zima la kupanda kwa bei ya mafuta, na ni mambo ambayo hakuna mwananchi wa Tanzania ambaye pengine hahitaji sukari. Nadhani hata kama anakaa kwenye familia ambayo kuna mgonjwa wa sukari, lakini kuna wengine mle ndani sukari wanatumia. Lakini pia kuna swala zima la mafuta, familia nyingi zinatumia mafuta ya kula, na kwa kweli katika matatizo makubwa ambayo tunayo Nurdin, watu wengi hawafahamu mafuta, gharama ya kuagiza mafuta ya Tanzania ni zaidi ya shilingi bilioni 340. Sio, tunaagiza mafuta bei za nje. Na ndio kati ya vitu ambavyo wakati mwingine tunasema labda pia tunahitaji waziri aende nje ajue kila kitu, kwa sababu mafuta haya ya kula Tanzania kwa ukubwa wa nchi yetu na kila kitu tuna uwezo kabisa, na hiyo ndio kwa mjadala mwingine bungeni, tuna uwezo wa kuzalisha ya mafuta tukaokoa hizi fedha tukazipeleka kwenye maeneo mengine, lakini tumekuwa na utaratibu wa kuagiza, kwa sababu kuna watu wakiagiza biashara wanakuwa matajiri, hawaoni faida ya kulima na kutengeneza uwezo wa ndani, kwa sababu wataingia gharama ya kuwekeza, lakini wakiagiza kutoka nje inakuwa faida kubwa kwao. Lakini pia ni mjadala ambao uliongelewa ndani ya bunge, na kama serikali itasikiliza na kuamua kweli kuwekeza kama ambavyo falsafa ya sasa uchumi wa viwanda, maana yake ni kwamba tutaokoa fedha nyingi sana za kuagiza vitu nje. Kwa hiyo tuseme wiki hii kwa kweli tunalipongeza sana bunge, limefanya kazi kubwa, lakini vyombo vya habari vimereflect mijadala ambayo ilikuwa inafanyika ndani ya bunge.
Chonye. Mwananchi aliandika tu mwanzo mwisho spika alivyombana Mwijage. Hicho kichwa cha habari ukikiona tunapata taswira ya namna gani?
Pata msisimko kidogo Nurdin. Unajua kama ulivyosema Kamwaga hapa, katika mabunge yetu ya Tanzania, uendeshaji wa bunge la Tanzania hatujazoea kuona mara nyingi spika anakuwa proactive, hatujazoea.
Kuna malalamiko, sija prove wala siwezi nika justify, lakini kuna malalamiko mengi tu kwamba spika au maspika wetu wa mabunge yetu wa Tanzania wanavyoendelea kama vile wanakuwa na base upande mmoja. Kuna kama vile wanatetea chama tawala. Yaani hiyo minong'ono na fikra hizo miongoni mwa Tanzania zimekuwa zipo katika maspika wengi tu waliokuwa wapo katika mabunge yetu. Sasa spika huyu anapokuja namna hiyo na kuwa proactive kidogo na kama wiki hii kama ulivyosema amekuwa ni kwa kweli ametengeneza heshima kubwa na kuwataka wabunge au pengine mawaziri watoe majibu yanayokidhi, na anajaribu kuangalia wananchi jinsi wanavyoumia. Nafikiri imeleta nani kubwa sana, kwa sababu ni wananchi wengi hawategemei kuona spika angekuwa yuko namna hiyo. Na hapa sasa ndio napokuja kwenye mihimili mitatu au mihimili yetu hii, kwamba sasa naanza kuona kwamba sasa kuna haja hii mihimili iweze kuwa independent. Executive ambayo ndio serikali yenyewe, bunge Na pamoja na mahakama.
Na mahakama.
Yaani kila muhimili uweze kujitegemea wenyewe. Ndio tunaanza kuona sasa kama ndio ikienda kwa mtindo huu na ikiendelea hivi, nafikiri tunaanza kuwa na mwanzo mzuri. Is a very good signal kwamba leo Ndugai bila kuangalia chama gani, kwa sababu yeye pale ni speaker tu. Kama kila mambo hayaendi sawa, majibu ya mawaziri hayaendi sawa, hayakidhi viwango. Kama namkumbuka marehemu Sita, standards and speed. Unaona? Kwa hiyo ana haki ya kusema. Kwa hiyo hata kama mbunge wa CCM au ni waziri, ana haki ya kusema mbona hapa mambo hayaendi sawa. Kwa nafikiri kwa hili tumeanza vizuri, na hata waandishi wetu wa habari nafikiri wametendea haki, kwa sababu hapa naona waandishi wetu wa habari wengi na mitandao ya kijamii na kadhalika, mainstream media wamejaribu kuaddress swala hili kwa uzito unaostahili, kwa sababu katika kiuandishi tunaita human interest, unagusa maisha ya Watanzania, unagusa maisha ya watu, human interest. Tunaangalia masuala ya sukari, masuala kama unazungumzia sukari, mafuta, mambo ya mikopo, sijui elimu ya juu na kadhalika. Yaani wabunge wanazungumzia vitu ambavyo vinagusa maisha ya watu, ambayo ni maisha ya watu ya kila siku. Kwa nafikiri kwenye hili Mwijage kidogo alikuwa na wakati mgumu, na nafikiri pia sasa nafikiri umefika wakati kama anavyosema Kamwaga kwenye suala hili hasa mafuta ghafi, ni aibu kuona kwamba tunaagiza mafuta kutoka nje wakati tuna viwanda, yani kuna mikoa mingi hapa ambayo inalima karanga au futa na kadhalika, ambapo tungeweza kuona, na katika mikoa hii ambayo inalima hizi bidhaa kuna viwanda vidogo vidogo. Kwa nafikiri kwa hizi hela ambazo tunaagiza mafuta kutoka nje tungeweza kuviimprove viwanda vyetu vidogo, tukaviweza kwa hata vikao vya kati, ili tukazuia kuagiza, tukazuia fedha nyingi za kigeni kuagiza mafuta kutoka nje, na tukawa tuna viwanda vyetu hapa vikakidhi haja ya kuweza kuwa na tunapozungumzia uchumi wa viwanda tuimarishe viwanda vyetu hapa. Kwa nini tuagize mafuta kutoka nje? Nani anafaidika na biashara hii? Kwa nafikiri hata waandishi wa habari pia wana kazi kubwa kuona kwamba kwa nini tusiweze wizara hii ya viwanda na biashara isiweze kuaddress viwanda vijengwe hapa vya kati tuweze kuviboresha. Maana vipo viwanda vidogo vipo tu vingi, ukienda Singida vipo, lakini ni vidogo vidogo, watu hawana uwezo tena wa kuweza kuzalisha mafuta kwa wingi. Kwa hiyo inasikitisha kuona kwamba mafuta yamezuiliwa bandarini nchi kama Tanzania, mafuta ya uto kweli. Ni nafikiri kidogo kuna tatizo sehemu. Kwa hiyo Mwijage nafikiri inabidi afanye kazi ya ziada pamoja na watu wake kuona kwamba tunafanyaje ili maisha ya Mtanzania yaweze kuwa rahisi zaidi.
Na nirudi kwenye kushajiisha mjadala. Kazi nyingine kubwa ya vyombo vya habari kwa mfano vya Tanzania vya Kiswahili ni kukuza matumizi ya lugha ya Kiswahili. Na wiki hii tumepata Kiswahili kipya. Nakumbuka mara ya kwanza magazeti yalikuwa yanaandika mafuta ya kula. Watu wakasema jamani, haya mafuta sio Kiswahili sahihi. Kiswahili sahihi ni mafuta ya kupikia mwanzo. Wakasema hapana, watu wamerudi kwenye kamusi, sasa tuna Kiswahili kipya, ndio mafuta ya uto.
Mimi nakumbuka hiyo zamani sana.
Sana sana sana.
Ile zamani ndio tulikuwa tunatumia sana hiyo. Hiyo wadogo unaomba kanunue mafuta ya uto.
Yes. Sasa wamerudisha Kiswahili. Kwa hiyo nadhani huko tunakokwenda tutaanza kuachana na msamiati wa mafuta ya kupikia au mafuta ya kula, tutasema mafuta ya uto na watu wataelewa, na gazeti litakuwa limefanya kazi yake kubwa ya ku promote matumizi ya lugha ya Kiswahili. Yes.
Na hii ni Morning Trumpet na bado tunaendelea kupita katika habari ambazo zilikuwa zina msisimko wa kipekee katika juma hili. Bado tuendelee kusalia bungeni ambako Tanzania Daima siku ya Alhamis waliandika habari ambayo ilipa kichwa cha habari, ufisadi miradi ya maji zaidi ya makinikia, wapigaji wakubwa watoto wa vigogo, wabunge wa charuka, Mnyika atolewa nje. Moja ya wizara ambayo imekuwa katika wakati nao Wa tabu tabu kidogo ni inayoongozwa na mhandisi Isaac Kamwelwe pamoja na ndugu yangu Jumaa Aweso. Walijikuta katika wakati mgumu kwa sababu Tanzania ukitaja maji umegusa janga kubwa, watu wengi hawana maji. Ni kama unavyotaja umeme katika baadhi ya maeneo bado tunarea, lakini shughuli ni hivyo. Kwa hiyo sasa hata watu walifikia hatua wasema kwa kuna mamlaka ya maji ya nchi, yani kama hivyo kwa TARURA, basi iletwe na ya maji ili kuhakikisha na inaleta mambo sawa. Haya alikuwa ni maneno ya mmoja ya wabunge wakati akichangia. Tanzania Daima wakachukua na wakaweka hivyo, ufisadi miradi ya maji zaidi ya makinikia.
Walichokifanya Tanzania Daima ni kujaribu kulinganisha na watu waone kwamba tatizo la maji, ufisadi kwenye maji ni mkubwa kuliko ufisadi wa kwenye makinikia ya madini ambao wakati fulani pengine unaonekana ndio ufisadi mkubwa zaidi. Na unajua usuli, background ya hili jambo ni kwamba mwaka 2015, Nurdin, kabla ya kampeni, Chama cha Mapinduzi walifanya utafiti wa kuuliza wananchi kujua kero ipi kwao ndio inawasumbua sana. Kero namba moja iliyoibuka, kero ya kwanza ilikuwa ni maji. Kila sehemu unayokwenda kuna shida ya maji, na shida ya maji ina madhara makubwa sana. Shida ya maji inaamua, kwa mfano Umasaini, unaona vituo vya Mwalimu Nyerere, kama maji ya Masai au jamii za wafugaji watahama kutoka eneo moja kwenda lingine kutafuta wapi kuna maji. Kwa hiyo kama na watoto wanasoma hapa Tabata, karibu na Azam hapa, kama maji hapa hakuna, mfugaji anaweza akahamia Sinza, anaweza tena Sinza jirani, anaweza akahamia tuseme labda Tegeta. Akishahamia Tegeta, yule mtoto alikuwa anasoma hapa tena shule hana. Umeona? Kuna sehemu zingine inaamua watoto wanakwenda shule muda gani, kwa sababu lazima atafute maji kwanza, akishapata maji ndio aende shuleni. Kwa hiyo anachelewa kwenda shule kwa sababu kutafuta maji. Lakini sasa kuna mambo ya kawaida, huwezi kuwa na viwanda katika maeneo ambapo maji kuna shida. Kuna tatizo la kuwa na magonjwa ya mlipuko kwa sababu pia upungufu wa maji. Kwa hiyo swala la maji sio tu mtu akisema maji, maana yake sio maji ya kufulia na maji ya kunywa au kupikia, lakini maji ni jambo mtambuka, linagusa sekta nyingi sana za uchumi na mara nyingi kumekuwa kuna ufisadi kwenye ile eneo kwa sababu unakuta na hii ndio tatizo kubwa la nchi yetu na pengine nchi nyingi maskini duniani. Unakuta una mradi wa maji wenye thamani labda ya shilingi bilioni 2. Hizo bilioni 2 asilimia 20 au 30 zinaishia kwenye kitu kinaitwa upembuzi yakinifu wa ule mradi. Huo upembuzi peke yake unachukua asilimia 20 mpaka 30. Ukitoka hapo unachukua gharama za mabomba. Watakwambia mabomba unaagiza kutoka labda nje au wapi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta nchi maskini kama Tanzania mradi wa bilioni 2, unaweza kukuta labda shilingi milioni 400 inaishia katika hatua za awali. Alafu unakuta kwa sababu mjapewa hela yote, watu wananunua mabomba, wanayatandika, mradi umeisha. Hela imeisha, kile kidogo mchokuwa nacho. Hatuna mbinu zetu sisi za Kiafrika za kusema hivi huu mradi tumepewa na labda Benki ya Dunia. Huu upembuzi yakinifu wa mradi wa bilioni 2, upembuzi peke yake ambao wanafanya zetu ni milioni 400. Watu wanakuja hapo wanakaa wanapima mabomba, sio unachukua kutoka wapi? Kwani si hapa hatuwezi kuwa na mabomba yetu? Tukafanya upembuzi wetu wenyewe wa gharama nafuu, tukatumia mabomba yetu, mradi ukawa gharama ndogo. Kwa hiyo unakuta kuna ripoti ilishafanyika huko nyuma Nurdin, ikaonesha Tanzania kuna fedha nyingi sana zimefukiwa ardhini. Mradi ulikuwa unazungumzia kuhusu kufukia fedha ardhini, kwa sababu unakuta kuna mradi zimetumwa milioni labda 20 kujenga labda madarasa mawili, zimepelekwa hela kidogo, wale wataalamu wanajenga mpaka labda kozi mbili, afu hela imeisha. Yaani hela ambayo unaitumia umalize ule mradi, ungepewa hela kidogo ungeweza kupeleka sehemu nyingine ukafanya kitu kingine. Kuna mradi wa maji unaweka mabomba unatulia, alafu hela nyingine inakuja baada ya miaka mitatu minne, yale mabomba yashaoza. Kwa hiyo unanunua bomba mengine unaweka, hela imeisha tena. Kwa hiyo tunafanya mambo. Kwa hiyo ndio maana wakawa wanapiga hesabu kwenye bunge kwenye mjadala mwaka huu, wakaangalia kiwango cha fedha ambacho kimepotea kwenye miradi ya maji. Utaongea sasa hivi na takwimu wanasema ili kumaliza shida ya maji Tanzania tunahitaji trilioni 7 kwa miaka 5 inayokuja. Ili tukipata trilioni 7 tutamaliza shida yote ya maji ambayo tunayo. Ingawa of course maji ni tatizo la kidunia sasa hivi. Lakini mimi nakuhakikishia Nurdin, ukifanya hesabu vizuri Tukitumia akili zetu wenyewe wa Tanzania na kuhakikisha trilioni 7 haifiki, ni kwa sababu humo kuna masuala ya kama tunavyosema ya upembuzi, kuna capacity building kidogo, ukitoka hapo kuna kwenda kuna mabomba nje, kuna kufuata kitu gani, mwisho wa siku unakuta gharama ni kubwa kuliko ambazo tunaambiwa kila siku. Kwa hiyo ni kweli kabisa kuna ufisadi mkubwa sana katika maji, kwa sababu fedha zipo. Uliona rais alikwenda Kondoa, kuna kijiji mradi wa maji wa Ntomoka, gharama za ule mradi umeanza mwaka 71, gharama yake shilingi bilioni 2.9. Hapa karibuni serikali imetoa shilingi milioni 800 Nurdin kwa ajili ya ule mradi. Kinachoonekana rais amekwenda, maji hayatoki. Kwenye nchi maskini kama Tanzania unatumiaje shilingi milioni 800 kwenye mradi wa maji na maji hakuna? Hii milioni 800 kwa nchi hii ni karibu inakwenda kwenye bilioni. Sasa nchi, kwa hiyo you can imagine aina ya ufisadi unaofanyika hapa Tanzania. Ndio maana kama Choja hajaingia Nurdin, wanasema tofauti kubwa kati ya ufisadi wa Tanzania na ufisadi ambao unafanyika China ni kwamba wenzetu China au nchi zingine hela inapigwa lakini mradi unauona, yaani mradi unakamilika. Hapa hela inapigwa na mradi hakuna.
Kwa hiyo machungu yanakuwa mara mbili.
Machungu yanakuwa mara mbili. Yaani ufisadi bora basi watu wafanye ufisadi wawe na utu kwamba sawa tumeongeza gharama lakini maji yanatoka, lakini sio kabisa milioni 800 zinatumika Na mtu atakuandikia hesabu.
Alafu hamna.
Tulifanya kikao hapa tukafanya semina mbili tatu, unajua ile mabomba ya kuja hivi na hivi, kwa hiyo tukapeleka hela kule. Kwa hiyo kuna ufisadi mkubwa sana kwenye eneo la maji.
Chonya, haya maneno yalikuwa ni ya mbunge wa Chemba Juma Nkamia ambaye alisema ufisadi katika miradi ya maji ni zaidi ya makinikia.
Nkamia. Na Mtanzania daima wakaiweka hivyo hivyo, ni kama aina fulani ya koti wakaiweka katika kichwa cha habari. Mimi nafahamu imetendea haki tasnia, mimi sioni tatizo. Inaonyesha ni kwa kiasi gani yani alivyoguswa. Kwa hiyo na wakaipeleka hivyo hivyo, kwa sababu unapogusa maji unagusa uhai. Water bwana ni precious liquid ambayo kwa kweli hakuna mtu asiyojua umuhimu wa maji. Kwa nafikiri Kamwaga ameelezea karibu kila kitu, lakini nachotaka kusema ni kwa bahati mbaya sana kwamba wanaofanya miradi ya maji, mainjinia wa maji na kadhalika ni wasomi ambao tumewasomesha sisi wenyewe kwa hela yetu hii ya Tanzania, tunakatwa kodi. Ni wasomi wazuri tu ambapo hata hizi hela ambazo zimetengwa kwa ajili ya kutekeleza miradi hii, pengine miradi hii ingetekelezeka kwa 100% bila shida aina yoyote. Lakini tatizo linapokuja katikati hapo, at the center of this ndo kuna kitu kinaitwa ufisadi. Ni wasomi wazuri tu, wanajua vipimo, wanajua kila kitu. Upembuzi wa kinifu ni lazima ufanyike, hatujakataa, lakini ufanyike kwa kile kiasi ambacho kimeshatengwa, mambo yaweze kwenda. Lakini sasa kinachotokea ni 10%. Yaani kitu kinaitwa upigaji. Ndipo ndio haya yanatufikisha hapa. Mheshimiwa Rais, nafikiri tunafahamu Magufuli anakerwa sana mambo kama haya, na ndio maana hata juzi ameguswa na hili kitu akasema hajaridhika bado katika Wizara ya Maji na hata na ardhi sio, na akaagiza kwamba wale wahandisi na nini wawe chini ya moja kwa moja na katibu mkuu wa wizara.
Wataalamu wote wawe chini
Unafikiri kwa sababu gani anasema hivi? Kwa sababu ameshaona kuna tatizo somewhere. Kwa hiyo nafikiri issue nzima tunayozungumzia hapa ni upigaji, ni wizi tu ambao ndio unatufikisha hapa tulipo, na bahati mbaya wanaofanya ni wasomi ambao tumewasomesha sisi wenyewe kwa hela hii ya Tanzania. Inauma sana kuona vitu kama hivi. Nimebahatika kufanya kazi katika NGOs mbalimbali Tanzania kabla sijakuja hapa Open. Wenzetu wa kwenye NGOs, kunapokuwa kuna project, kuna kitu kinaitwa monitoring and evaluation. Wanafanya kitu kinaitwa pilot study. Kwanza unafanya kama hiyo nafikiri ni kama inafanya upembuzi yakinifu kuangalia kwanza tutakwendaje. Unaangalia wananchi wale kwanza na uhitaji wa nini katika sehemu hiyo, kwamba wewe unasema unaweka mabomba ya maji, je, wananchi wana shida ya maji au wana shida ya kitu kingine? Kwa hiyo wana aina fulani ya mfumo wa utendaji kazi ambapo kama wanaanzisha mradi, yani fedha, kupotea kwa fedha ni nadra sana, hata kama ipo ni kwa kiasi kidogo sana, kwa sababu wana system fulani ya ufuatiliaji. Mpaka natamani hata serikali pengine kwa namna moja ama nyingine ingejifunza kwa baadhi ya NGOs kuona inatekeleza vipi miradi, na ndio maana NGOs miradi mingi inakuwa inakwenda kwa sababu kuna ufuatiliaji wa karibu mno. Kuna kitu kinaitwa close monitoring na evaluation ya mradi huo. Ume-evaluate mradi umekwendaje, unatathmini mradi wakati unaendelea na hata baada ya kuisha ule mradi.
Bado inafanyika evaluation kuona mradi umekwenda vipi na fedha ile value for money, lazima hela na imebaki hela kiasi gani na kwa nini hiyo hela imebaki wakati uliiomba mwenyewe na kadhalika. Yaani kuna mpango madhubuti kabisa kuhakikisha kwamba mradi unakwenda. Na pia Ezekiel unafahamu vizuri kuhusu hili. Sasa kinachotokea katika hela za serikali ambayo ndio zi public coffers. Sasa watu wanaona kama hela ya serikali ni hela ya kuchezea tu. Na ndio maana vile serikali ya awamu ya 5 sasa imekuja imeweza kuamka. Kuna kazi kubwa kidogo ambayo Mheshimiwa Rais inabidi aifanye. Tuna kazi kubwa kweli. Wapigaji bado wapo. Wapigaji wapo. Kwa hiyo nafikiri kuna kazi kubwa kuona kwamba waliopewa dhamana ya kuongoza wizara hizi, na sio wizara ya maji peke yake pamoja na hiyo ya ardhi, lakini nafikiri wizara zote kuona wale ambao tumewapa kazi hizi za kuweza kushughulikia matatizo ya wananchi, kero na mipango ya kuona kwamba wizara zinakwenda mbele, basi waweze kufanya kazi kwa uadilifu, ueledi na kadhalika. Inasikitisha kuona tumewasomesha watu, tumewafundisha ethics, lakini bado kuna matatizo kama ya wizi na kadhalika.
Haya, wakati wetu nao wanaendelea kukimbia kimbia. Ijumaa Nipashe waliandika wasomi 120,000 kugaiwa mikopo vyuoni. Na katika hilo mkurugenzi mtendaji wakati akitangaza anasema dirisha lishafunguliwa na wamefungua mapema kwa sababu wanataka watu wakidhi yale masharti kwa wakati. Ongezeko limekuwa ni kubwa mpaka watu 122,000.
La kwanza ambalo nadhani ni udhaifu mkubwa ambao tunao kwenye vyombo vyetu vya habari vya Tanzania. Na mimi kama mtu ambaye nimekuwa kwenye vyombo kwa muda mrefu, pia ni nahusika na hilo, ni kwamba serikali huwa inatoa takwimu, lakini hakuna chombo cha habari ambacho peke yake kinaweza kikaverify kwamba mwisho wa siku wanafunzi 120,000 watapata hiyo. Kwa sababu hili limesemwa. Na ukiangalia kwa mfano tulikuwa tunataka kuongea masuala ya maji. Mwaka jana bajeti iliyotolewa kwa Wizara ya Maji, fedha ambayo ilitolewa baadaye ni 26% ya kiwango cha kimetakiwa. Kwa hiyo bodi ya mikopo ina fedha, inapewa fedha na ina uwezo wa kugharamia hao watu 120,000, lakini hatuna uhakika kama watu 120,000 watapata hiyo mikopo. Hiyo ni maneno ya serikali, na serikali ikisema tunataka kuamini kwamba huo uwezo upo na itagharamia watu, na ni kitu kizuri. Na nimeona alikuwa anaongea bosi wa hiyo bodi Abdulrazak Badru, Simba mwenzetu, anasema wataangalia sekta ambazo zina uhitaji na taifa. Kwa mfano kwenye walimu wataangalia walimu wa hisabati na sayansi. Wanasema itashuka mpaka kwenye stashahada, kwa sababu wanasema kwa sababu tunasema nchi yetu inakwenda kwenye uchumi wa viwanda, ni muhimu sana pia waanze kudhamini au kufadhili hizi kozi ambazo zinaendana na uchumi wa viwanda, kwa mafundi mchundo kina nani, kama unasoma huku chini watakupa mkopo ili uingie moja kwa moja kwenye, ambao wanasema ni mawazo mazuri, kwa sababu bodi ya mikopo haiwezi ikakaa bwete, inatoa hela kwa mambo. Lazima kila mwaka mkishamaliza mnafanya analysis, mnaangalia mahitaji ya wakati huu ni yepi na mnatoa huduma hiyo. Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri Nurdin, kwamba wameangalia mahitaji na kutoa hiyo fedha. Lakini mimi nadhani kwa maana vyombo vya habari ni muhimu sana kwamba wakati serikali inatoa takwimu kama hizi, baadaye ni vizuri sana kufika mwakani tujue, kwa sababu utakuja kusikia mimi miezi mitatu ijayo kwamba kuna wanafunzi wataanza kuongea vyombo vya habari watasema hawajapata mikopo. Sasa unajiuliza ile 120,000 ile iko wapi? Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya follow up baada ya taarifa kama hizo kuwa zimetoka.
Baada ya kauli hiyo jana bungeni kulikuwa pia kuna mshike mshike. Wabunge walioji baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vikisambaa katika mtandao. Watu waliandikwa, kiliandikwa moja ya chombo cha habari hapa nchini kwamba sijui chanzo kilikuwa ni wapi, sababu bodi wenyewe wamekataa na serikali imekataa kusema kwamba mzazi ambaye ana leseni ya biashara basi mwanae hatopata mkopo. Tanzania wameandika mikopo elimu ya juu wabunge wachachamaa. Hiyo ilikuwa ni kile ambacho kiliendelea jana kutoka pale ambako wasomi 122,000 kupatiwa mikopo vyuoni.
Naam, ni mjadala mzuri. Kuna ndio sasa hizi ndio mitandao ya kijamii, kwa sababu nimesikiliza maelezo ya bodi, wanasema wametoa vitabu viwili vya maelezo. Tena kimoja ameandika ile wanasema Q&A, maswali na majibu, swali linaulizwa, nani anastahili kila kitu. Wanasema katika vigezo na masharti yao hakuna sehemu ambako wamezungumzia swala la leseni ya biashara. Lakini somehow na mimi niliona kwenye mtandao wa kijamii nadhani juzi ambayo kwamba kigezo hiko kimetolewa na watu walihamaki kusema kweli, na kwa sababu kuwa na leseni ya biashara hakuna maana yoyote kama biashara yako haijulikani biashara gani na uwezo gani na kila kitu. Lakini bahati nzuri ni kwamba bodi walikuja walitoa maelezo ya kusema kwamba kwa kweli katika vitabu vyao rasmi hiko kigezo hakipo. Sasa ndo napata shida kwamba ni wapi ambako hiki chombo cha habari kupitia mtandao wa kijamii walipata hiyo tip. Yes.
Labda Ya, na mimi ningekuja kidogo hapo kuelezea kwenye huko huko ambapo ndio wadau hasa ni jikoni huko.
Chonyi. Tena unatokea kule ambako
Na bahati nzuri hata mimi nilikuwa ni mmoja kati ya wafaidika wa kwanza kabisa wa mikopo wakati huo ndo inaanza 2004 bila shaka. Tena nakumbuka nilijaza kwa peni nyekundu lakini nikapata mkopo 100%. Wakati huo bado ilikuwa hajajinani vizuri, lakini ni kwamba ni moja kati ya wafaidika na nafurahi kwa hilo, na inafurahisha kuona pia kwamba wanafunzi wengi wanazidi kupata mikopo na tumeshusha mpaka chini sasa kwenye diploma. Nafikiri nia yao ni nzuri, kuna kwamba inaweza kulink na kwenye uchumi wa viwanda. Lakini nafikiri bado nina concern moja kwamba tunapokuwa tunashangilia wanafunzi wengi kupata mikopo, lakini pia tuanze kujiuliza kwamba hii mikopo italipika. Tusishangilie tu, lazima tuangalie kwamba watalipa vipi. Kwa mfano miaka takriban mitatu hivi hapa katikati tumeshuhudia ajira kidogo zimekuwa ngumu na kidogo ajira kama vile zilikuwa zimesitishwa kwa namna moja ama nyingine. Watu wamepata shida kidogo kupata ajira hapa katikati, na bahati mbaya unapochukua mkopo, unapomaliza chuo nafikiri unaanza kudaiwa mara moja. Yaani kunakuwa kuna ule mzigo wa kuanza kulipa huu mkopo. Kwa hiyo nafikiri concern yangu ni nini? Ni kwamba tuangalie tunapozidi kupeleka hii mikopo kwa wanafunzi wetu, lakini tuangalie pia na mitaala yetu ya vyuo inaendana na wanafunzi hawa baada ya kumaliza kuweza kujiajiri. Kwa sababu tushaanza kuona hakuna wigo mpana wa ajira Tanzania. Kwa sababu tunapowapa mikopo hii tunategemea tutarudisha vipi ili watoto wetu wengine waweze kusoma. Nafikiri kuna concern kubwa sana Nurdin, inabidi tuiangalie hata vyombo vya habari, inabidi tuangalie hili. Tunashangilia kuwapa mikopo, je, wanafunzi hao wanapitia katika mitaala ambayo itakuwa wezeshi kwao kuweza kurudisha mikopo hii kwa wakati ili watoto wengine waweze kusoma?
Wakati wetu umetukimbia mno kwa muda mchache sana. Kuna habari ambayo iliandikwa Tanzania Daima, waliandika kinga mpya ugonjwa wa ukimwi yaanza kutolewa. Mwananchi ameandika majaribio ya kinga ya ukimwi yaanza. Kwa ufupi.
Kwa ufupi, hii ni habari kwa kweli, vichwa vya habari vya wiki hii havikutendea haki na viliandika vichwa vya habari vya hatari sana. Maana kuna magazeti yameandika kinga imeshapatikana. Headline nzuri kwa Mwananchi ambao alisema majaribio ya kinga. Bado anajaribu. Kwa hiyo hatuna kinga ya ugonjwa, na ugonjwa ni ugonjwa ambao kwa kweli umetuathiri sana kama nchi. Kwa hiyo kuwa na vichwa vya habari holela vinaweza kuleta madhara makubwa sana. Kwa hiyo ni lazima tofautishe majaribio na kuwa na kinga ya huo ugonjwa. Hii kwa hiyo ni muhimu sana kwa vyombo vya habari kuangalia hili jambo.
Tanzania Daima wao walisema kwamba kinga mpya ugonjwa wa ukimwi yaanza kutolewa.
Ambayo haikuwa kweli.
Wakati Mwananchi wanasema kwamba majaribio ya kinga.
Yes.
Kwa wakati mwingine Katika newsroom zetu kule mambo kama haya lazima tuyazingatie pia.
Inabidi kuwa makini.
Wakati wetu umetukimbia sana. Tumekuwa sote katika Morning Trumpet, tulikuwa hatuwezi kuacha kugusia hilo kosa la kiweledi ambalo limejitokeza, ndio maana nikamwambia Kamwaga aligusie kidogo. Nimekuwa naye hapa Ezekiel Kamwaga, bingwa huyu wa Tanzania katika mwaka huu, shabiki wa Simba Sports Club, nazi wa kutupwa, lakini pia ni mwandishi wa habari mwandamizi hapa nchini. Lakini pia asubuhi ya leo tumemka naye Liberatus Chonya, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu Huria hapa jijini Dar es Salaam. Nimefurahi sana kuwa nanyi asubuhi ya leo. Naam, mimi naitwa Nurdin Selemani. Kumbuka kwamba sasa tunakimbiza kimbiza kumaliza juma la pili katika mwezi huu wa tano, safari ikiwa inaendelea kwa kasi katika mwaka wa 2018. Ligi Kuu Tanzania Bara hii leo inaendelea tena. Mnyama mkali Simba ashapiga hodi Singida kule, mpambano ambao pia utaonyeshwa kupitia Azam TV. Manta Hof, ambaye wewe bado hujalipia kingamuzi chako, basi fanya hima ili uweze kuona yale ambayo atakayotokea. Umenidokeza wanazi wa Simba na hata Kamwaga alikuwa ananiambia kwamba wakitoka Singida watapita pale Dodoma na kuingia bungeni kuonyesha ubingwa wao.
kombe
Kwani mtakabidhiwa Singida.
Ya, ndo nilimsikia Haji Manara anaongea kwamba anaomba kombe lipelekwe Singida ili ikiwezekana kabisa kwamba wakati wa kurudi njiani kutoka Dodoma kuja basi wananchi wa Morogoro hapa Pwani wapo walione Yes.
Walione kabisa. Alafu kombe jipya.
Kombe jipya kabisa.
Naam, niite Nurdin Selemani. Hii ni Azam TV. Kila la kheri, ndivyo ambavyo tunamaliza Morning Trumpet Jumamosi ya leo. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea kutoka hapa hapa Azam TV.
We mama mkandani, toka nje usikie, kutwa we kila siku ndani, toka basi.